What country is this? Miongoni mwa komenti ambazo inawakera content creator walio wengi, miongoni mwa komenti ambayo imepita katika kila jicho la mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Komenti hii utaikuta zaidi katika mtandao wa TikTok. Bas, mwanzo na asili ya komenti hii ni huzuni kubwa sana. Licha ya watumiaji wengi wa sasa wa komenti hii wako na intention kubwa ya kujitwalia wafuasi, basi komenti hii ilianzia kwa huyo aliyefahamika kwa jina la Peter Thousand. Cha kushangaza zaidi, Peter Thousand hakuandika comment hii akiwa na intention kama watumiaji wengine wanavyokifanya kwa sasa. Peter Thousand aliandika komenti hii akiwa na mantiki ya kumtafuta mtoto wake Sandra. Kipindi hicho Peter Thousand baada ya Sandra kuwa amehitimu masomo yake sekondari na anahitaji kwenda huko kujitwalia masomo yake ya chuo kikuu. Basi kabla ya safari ya kuelekea chuo kikuu, Sandra aliruhusiwa kwenda kufanya vacation bara la Asia, na kila siku baada ya Sandra kwenda huko, Peter alikuwa akimuuliza, "What country is this? What are you eating? Unakula nini? Uko nchi gani?" Na siku zote Sandra alivyokuwa akihama nchi na nchi ndani ya bara la Asia, akusita kumwelekeza baba yake. But ikafika siku ambayo mawasiliano kati ya Sandra na baba yake yalikatika katikati. Baba yake Sandra alibaki kwenye upweke mkubwa, na sio kwamba alishindwa kuongozana na Sandra mpaka barani Asia, lakini alikuwa na matatizo ya kiafya ambayo hakuruhusiwa kufanya safari ndefu. Baba yake Sandra alimtafuta sana mwanae Sandra. Baada ya muda mrefu kupita, mwanae Sandra kati ya baba yake na yeye mawasiliano yalikatika, na hapo ndipo baba yake Sandra Peter Thousand akakumbuka kuwa mwanae Sandra alikuwa akitumia mtandao wa TikTok sana, hivyo akaamua kuinstall application ya TikTok, labda siku moja angekutana na mwanae Sandra huko. Lakini baada ya kumkosa, basi akaanza kutafuta video za Asia, video zote za barani Asia ambazo zilienda viral. Bas alikuwa akicomment na kuuliza, "What country is this?" Hakuwa na intention kwamba hafahamu hilo eneo, hakuwa na intention ya kupata wafuasi walio wengi, lakini alikuwa akitaka kujua ni sehemu gani hiyo, labda itakuwa ni mwanzo wa kuanza kumtafuta binti yake Sandra. Na hapo alitaka kufahamu nchi hiyo, labda ni miongoni mwa zile ambazo alikuwa akizitaja mwanae Sandra. Siku zote alikuwa akifanya hivyo katika content yoyote ilikuwa imeenda viral. Alifanya hivyo katika content za barani Asia. Basi mpaka kipindi cha corona kinakuja kuisha mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020, komenti hii ikawa ipo katika content nyingi. Na kipindi hicho baada ya upweke mkubwa, baada ya malazi kuendelea kumsumbua Peter Southern Range, Peter Southern Range akafariki, na hapo ndipo ikaja kufahamika comment hii hapa kwamba ilikuwa ikitumika na Peter siku zote kucomment katika content za barani Asia, na hapo ndipo wakaanza kufuatilia profile ya Peter, na akaunti hiyo ya Peter iliyokuwepo ikaanza kupata wafuasi walio wengi, na hapo ndipo ukawa mwanzo wa matumizi ya comment hii. Lakini kaa ukifahamu ya kwamba intention ya comment hii haikuwa kupata wa followers, lakini Peter alikuwa akimtafuta binti yake Sandra ambaye aliondoka nyumbani kwenda vacation barani Asia na kukata mawasiliano na baba yake. Mimi naitwa Pugh MC Man himself.
Bonge Story.